Watu mpaka sasa wameokoka muda mrefu, wanamwamini Mungu, wanajua fedha na dhahabu ni mali yake lakini mpaka sasa hawajazipata.
Hey. Ndio. Ndio. zote, Bado.
Nini kimetokea?
Yes.
Kuna laana ya kuzunguka wapi? Jangwani.
Ipo.
Iko kwenye familia.
Yes.
Kama kuna mtu aliwahi kukosea katika familia, akasababisha hiyo laana, wanatokea wacheleweshaji wa aina fulani.
Amen. Hey. Ndio.
Pesa unazijua kabisa zipo, nastahili kupewa, nastahili kupata.
Zipo. Ndio.
Madili yanakuja yanakuja, unaona hilo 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 hilo, inakaribia mwisho kabisa, kinatokea kitu linapotea
Yes. ghafla. Yes.
Unakutana na mtu anakuambia, yani wewe ndio tuliokuwa tunakutafuta, alafu umesomea vitu vile vile. Sasa tufanye vishika namba ya simu nitafute Jumatano.
Hapo. Hapo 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 hapo.
Unarudi nyumbani unaelezea, jamani, sasa umaskini tumeukata.
Yes.
Hata mambo ya interview hayatakuwepo na nini.
Yes.
Piga hiyo namba, tuma message, tafuta.
Hapo. Hapo hapo. Eh.
Ukibahatika kumpata, lazima utakuta na yeye kuna jambo limempata.
Ni kweli kabisa kabisa.
Anakuambia, yani hivi tunavyoongea, niko napeleka mtoto hospitali,
Eh. Yes.
kazimia.
Yes.
Yeah. Haya basi, Mungu akusaidie.
Yes.
Unayetafutwa ni wewe, unayecheleweshwa ni wewe.
Yes.
Shida za kuzimu zinaweza kutengenezwa ili tu kukuchelewesha wewe.
Yes. Ndio.
Ruka juu, sema nakataa kucheleweshwa.
Nakataa kucheleweshwa. Yes.
Hiyo ni ishara ya kwanza ya laana, kucheleweshwa.
Amen.
Ishara ya pili ni kufanya mambo ya kawaida.
Yes. Amina. Yes. Yes.
Mambo yako yanafanyika kwa madaraja ya chini, kwa viwango vya chini.
Amen. Amina.
Hata utumie nguvu kubwa kiasi gani, matokeo utayapata yale yale.
Ndio. Yale yale. Yes. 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 Yes.
Kwa nini? Kuna daraja huwezi kuvuka, kuna mpaka huwezi kuvuka,
Amen. Yes.
kwenye eneo umelimitiwa, huwezi kutoka hapo.
Amina. Uwezi. Yes. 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 Yes.
Kuanzia leo,
Leo
mambo utakayoenda kufanya kwenye maisha yako hayatakuwa mambo ya kawaida.
ndio Bwana Amen.
Nasema hivi, mambo yatakayoenda kutokea kwenye maisha yako hayatakuwa mambo ya nini?
Ndio Ya kawaida.
Kawaida.
Yes.
Pesa ukipata ni za kawaida, haziwezi kufanya mambo ya ajabu.
Ni kweli kabisa. Haziwezi.
Kazi ukipata ni ya kawaida.
Ya kawaida.
Mume ukipata wa kawaida, hana jipya.
Wa kawaida.
Wenzako wananunuliwa na magari na pete za goldi,
Hapo hapo.
we mpaka leo una watoto 8, hata pete hata ya uchumba hujawahi kuvalisha.
Kabisa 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 kabisa. Yes. Yes.
Wengine wanapewa tipu za kwenda Dubai na wapi, kwenda kutembea.
Yes.
Wewe ukipata safari ni kwenda kusalimia bibi yako Marangu, na hapo kalazwa hospitali, na ukienda huko hata hela ya matibabu yenyewe unarudi unalia, kwa sababu mateso na matibabu hakuna.
Yes. Yes. Yes.
Sema nakataa. Kuanzia leo hao malaika wanaokutengenezea aina ya maisha hayo watafungasha virago na kuondoka kwenye maisha yao.
Ndio. Bye, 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 bye. Yes.
Laana zinazowavuta kwenye maisha yako leo tunazikanseli.
Ndio.